Chanji, KTN News, County.
Thank you, Tobias Chanji, for that report. From the Coast region, we head to the Mulembe Nation, where Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and National Assembly Speaker Moses Wetangula are asking the Luhya community to unite behind the Kenya Kwanza administration. He said the community stands to gain from the government if they support it. The two leaders were speaking today during the homecoming ceremony for Tongaren Member of Parliament, that is John Chikati.
Kama uko hapa na wewe ni rafiki ya wale watu wa kuvaa masufuria kwa kichwa, uwaambie vile hao wanavaa sufuria kwa kichwa na bei ya samaki imepanda bei, pia sisi mahindi hatuwezi tukateremsha bei ya mahindi kwa sababu wakulima hawa wameumia sana.
Tumezindua mtandao. Wale ambao wamekuwa wakiiba pesa ya KEMSA, mwisho wenu umefika. Wale ambao walikuwa wanafanya ukora katika NHIF, mwisho wao pia umefika. Na mimi nataka kuwaomba wananchi, mkiona hospitali ambayo inafanya billing ya ukora, ambia Maina Nakhumicha atengeneze maneno.
Hata ukiwa na maandamano mara ngapi, walisema finance bill haiwezi pita, wakasema sheria fulani haiwezi pita. Hawa wabunge wamepitisha hiyo sheria, wamepitisha hiyo finance bill. Kwa hivyo tukienda mbele sasa, tuanze kuangalia kwamba mwelekeo ni wapi. Let us be prepared to have the reality in our mind.
Welcome back. So right now, I'd like us to talk about plastic.